Ngoja. Lazima uniheshimu. Na unataka kunibambikia maneno, umesikia? Hii kofia pia ni yangu. Utaniroga na hebu nipe kofia yangu. Hii kofia si ni yangu. Ama nichukue?
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com. Yeah, hello our country people. Welcome back to this another episode. The last episode tulikuwa na Mary kwa set na alikuwa amepiga simu in our offices akisema anataka kuona Dave. Unfortunately alikawia kidogo. That's why tumechange venue. Alikawia kidogo, tulikuwa tunarudi by then akatuambia anakuja. So ndo maana tume nini kwa njia tena kidogo. So Dave amekuja na hakuna mtu anataka kuongea na mwingine. So I don't know if kwa set wataongea, but hope wataongea. Na
Kwanza wewe nini umeniitia?
ngoja nimalize introduction alafu. So as we're going to start this, Mary, ulikuwa umeniambia everything. Ukaniambia nikuitie Dave. You've never reached him since that day. Ndio sasa mpata chance, amekuja. Please mkianza kuongea talk everything. Sawa? Sawa. Okay, Dave, the reason as to why nimekuita hapa leo, tulipigiwa simu na Mary. Alitupigia leo asubuhi. Akatuambia kutoka ile siku mwachane, ulikataa kuja kwa nyumba, ulimfukuza.
Kwa nyumba ni yangu.
Sasa mimi nakwambia kitu imefanya nikuite. Si nimeniuliza hivyo. Ulikataa kuja kwa nyumba, ukamfukuza na ukamblock kila mahali.
Yeah, kila mahali. Hata sitaki kumuona, nishablock kila mahali. Unaelewa? Kwanza hata mimi sijui kwanza vile mmenipigia simu mkiniambia nikuje. Mliniambia nakuja kumkutana na mtu kama Mary.
Tungekwambia unakuja kukutana na Unajua tungekwambia unakuja kukutana na yeye, ungekuja.
Na nyinyi mbona nyinyi pia mpende kusema ukweli? Hapana. Bella.
Ni ukweli, si ndio?
Bella. Ha?
Yes.
Unajua kusema ukweli ni mzuri. Nasema tu Golden Dave tunakuita because tunataka kukutana na Mary. Unakuja ama ukuji? Unajua sasa ni macha vitu zangu zikiharibika. Unaelewa? Ili nikuje nikidhani True K. Leo hata maybe kitu imemfanyikia because mimi leo umenipigia simu nikashangaa. Na Bella mwenye hata mimi sijaongea na yeye. Leo amenipigia simu nini mba? Unajua ingekuwa True K amenipigia simu pia singekuja. Because leo nimesikia sauti yenye kigeni na nikadhani maybe kuna kaishu fulani. Tunafaa tu solve kama wenyewe ni kitu yenye inaweza kutu benefit mahali ama kinaweza tusaidia mahali ama kuna tatizo mahali, tatizo kwa mahali tunataka tusuluhishe yenye apart from hiyo story ya Mary Mary Mary. Acha nikwambie Bella saa hii. Mimi saa hii acha nikwambie saa hii sitaki stress. Ukiniangalia mimi niko na afya yangu saa hii, unaelewa? Na vile penye nimefika saa hii nataka nifanye mambo zangu, nifanye muziki yangu na niendelee kufanya vitu yenye inafurahisha Mungu. Sitaki kufanya vitu zinafurahisha shetani. Unaelewa? Saa hii mimi sitaki stress. Mimi msichana yenye anaitwa Mary. Yenye hata kusema kweli nimemblock kila mahali. Na kila kitu kwake kwangu nimetoa na nikapeleka penye anakaa na niweka kwa Uber. Peleka yote. Na nikamwambia sasa kanyaga kwangu. Reason why? Huwezi kaa na mtu wakiwa mtu ni malaika, anapendeza kwa rangi, kazuri, kapole, lakini behind the scene mtu ni shetani. Unaelewa? Mimi sipendi hiyo kitu kama hiyo. Mimi nataka mtu mwenye ananyenyekea, mtu mwenye ni mwaminifu, mtu mwenye anajua kutunza mtu wake. Unaelewa? Mimi hii mapenzi ya sasa naona mapenzi na karararara ya sijui yenye hata ieleweki hii, mimi sitaki. Unaelewa? Ni poa kuambia mtu kweli.
Ni poa kuambia mtu ya kwamba kuna kitu inaendelea.
Kweli.
Unajua, wacha nikwambie hii incident ikafanyika before nimpate, ama ni kitu ingekuwa inafanyika kitambo, ama ingekuwa inaeleweka, si unaelewa?
Yeah.
Lakini ni ya juzi tu. Unajua ingekuwa imefanyika before nimpate inaeleweka. Kuna mtu alikuwa anamkatia na maybe amekataa kuingia box ya na sasa mimi ndo nikafaulu, sasa unaona hapo at least inaeleweka.
Okay, akaingia yako.
Lakini hiyo umeweka mtu kasha trust hadi ukasema sawa, wacha ni renew huyu at least anaweza nituza. Anaweza nijua, anaweza angalia maisha yangu vile iko, aniondolee ile stress yenye huko ile awali. Si unajua story yangu huko awali.
I know.
So nilidhani nimepata mtu anaweza niondolea ka stress, angalau nisikie kama roho yangu iko sawa kabisa. Lakini bala nipate mtu anaweza nisaidia, kumbe ni mtu tena amekuja kuni destroy kabisa. This time sijakubali, this time siwezi kubali kuumizwa roho tena.
Unajua hukusikia hiyo wakati kutoka kumsikiza.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hakuna kitu ya kusikiza mtu sana, hata sitaki kusikia sauti yake. Mimi nimekuja kuongea na wewe. Sijakuja kuongea na mtu mwingine. Sawa?
Ni sawa.
Ya, mimi sitaki kuongea na mtu mwingine. Mimi nimekuja kuongea na wewe. Na wewe, na nikishamaliza naenda shughuli zangu. Sasa ile nafaa niende studio. Kuna shughuli nafanya.
Sasa anaweza niambia kenye anataka kuambia kwa sababu umemblock, mimi nikwambie kama hutaki kuongea na yeye, aniambie nikwambie.
At least hapo tunaweza, lakini mimi na pia sina time. Juu mimi sasa time yangu ni chache sana. Na sina time mob ya kuongea na Mary. Sina time mob ya kusema. Mimi hata saa hii ni vile tu heshima nimekupatia. Hata Turuki angenipigia siku ya kuja, in short. Siwezi kudanganya. Unaelewa? Sitaki story ya Mary mimi. Penye imefika sitaki story zake. Mimi nataka nikae na maisha yangu. Nataka nifanye vitu zangu. Inafaa niende nifanye kazi yangu ya kimuziki ifike penye nataka. Sitaki stress, sitaki kusumbuliwa. Nataka nikuwe tu na afya yangu. Sitaki kukonda uso. Sitaki kukonda roho na maini na figo. Nataka nikuwe tu sawa kabisa vile niko hivi. Sitaki kusumbuliwa. Na mambo za especially na mambo ya mapenzi. Sitaki.
Sasa tumeongea na Mary. Pita tu. Pita. Tumeongea na Mary na Mary ameniambia kuna sababu.
Sababu gani?
Sababu ya yeye kufanya venye alifanya. Na hiyo sababu iko pia kwako.
Sababu gani yeye niambie? Sababu wewe niambie, mimi sitaki kusikia sauti yake.
Mary, amshu ukiongea hawezi kosa kusikia. Ongea tu umwambie ni sababu gani ulifanya ndio mwambie tu ile reasons zote zenye uliniambia.
Hiyo najua yeye anaongea mingi na bado hata hajauliza the reason.
Usinikasirishe. Usinikasirishe, unaelewa?
Sasa ungesikiza kwanza. Sasa unafika na kelele mingi.
Huwezi sema naongea mingi na mimi naji-explain. Naongea mingi kitu gani? Kwanza hapo umeharibu kabisa, sitaki kusikia kabisa sasa umeharibu. Basi nataka kutoka hapa niende.
Ngoja, ngoja, ngoja usikie reason kwa sababu wewe ndio uko reason ya yeye kufanya hivyo uko hapo ndani. Sasa nataka usikie ukubali ama ukatae. Si hapo ni sawa?
Hebu wewe ongea nisikie anasema nini. Kwa sababu vitu zenye zinisaidii mimi nataka kuenda.
Sasa
The reason as to why ulimcheat.
mimi sasa ni venye tu nimekuambia alikuwa anaongea kimapenzi na huyo ex wake mwingine. Sasa si tu walikuwa wanaongelea mambo na mtoto pekee, no, walikuwa wanaongea kimapenzi. Unanipata? Yeah.
Nisikia Dave.
Ati tulikuwa naongea na mapenzi. Nilikuwa naongea na mapenzi na mpenzi wangu lini?
Huyo mpenzi wako wa zamani.
Mpenzi wangu ulikuwa unasikia nikiongea naye?
Si ndio?
Ulishaniuliza nikakwambia ni mpenzi wangu.
Kwani nimekuuliza mara ngapi ukasema nini?
Ngoja kwanza before nikupate. So ulijua story yangu ama kujua story yangu?
Nilijua, sikatai.
Alafu ukishajua apart from hapo, okay, ulijua si ndio?
Mngeongelea mambo ya mtoto pekee, lakini mambo ya mapenzi inaingiliaje?
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Wait first. Vile nilikutana.
That means bado mlikuwa mnapendana.
Wait first, wait. Vile nilikutana na wewe, ulijua story yangu, si ndio? Ukajua vitu zilifanyika. Nikakwambia saa hii mimi ni mama kufocus. Kwa saa hii mimi sitaki story mingi because machana na ex na wife yangu, unaelewa? Juu alinifanyia ABCD, si nikakwambia? Na ukasema nyaa hapo naye ni kunoma, sisi sipoa. Na ukanihurumia, unihurumia.
Na sasa mbona mlikuwa mnaongea after hiyo huruma yote?
Haya, kunihurumia, ngoja kwanza, kunihurumia, ngoja, ngoja.
So ulichukua huruma yangu
Kunihurumia, wewe ukaanza kukuja kuja karibu kuanza kunifanyia fanyia mazuri na hapo tukapatana. Si unaelewa? Sasa from hapo niko na swali. From hapo nishaongea na ex wangu mbele yako.
mara mingi, hata ukilala wewe unaota na huyo ex wako.
Naota ushai record ukanisha ukisha ushai record ukasema ndio naota.
Tena
Ama wewe unataka kuniekelea maneno sahi?
sina kwa mshanga na kuuliza huyo ni nani? Unaambia huyo ni ex wangu, sijui nini, umefikiria nini, umefikiria nini?
Ni nani wewe? Wewe naona uko na wazimu.
Mungeongelea mambo ya mtu, hata mimi singekucheat.
Unaona?
Sasa ulicheat, ulinicheat juu.
Juu wewe na ex wako bado mnapendana, mko na mapenzi.
Alafu hata una aibu, una
Ngoja. Sasa ni ukweli, kwani
Dave, Dave.
ona kitu wewe unani, wewe unaenda anajaribu.
Ah, Dave.
kitu iko?
Dave.
Au aka wewe ndani anajaribu kuni
Dave.
Ni kitu iko.
Unajua ikwangi vizuri kuchapa mwanamke.
anajaribu kusikia.
Iko, ni kitu
Unajua cheki huu
Ngoja, ngoja.
iko.
msichana kuna
Kitu iko.
Ona, kaa chini.
pusi.
Ah, Dave.
Alafu
Hakuna upuzi iko hapo.
Ona.
ati sasa aka hiyo wewe nani?
Si mimi ni mtu.
Guy. Sasa nikuulize wewe.
Si pia wewe ulikuwa nikuulize.
So,
Huyu naweza mimi naweza mmaliza. Unaelewa? Naweza fanyia kitu mbaya sana.
Si umalize.
si umekuja hapa kwa heshima yangu.
Cheki tuheshimiane.
Si umalize.
Na Bella, acha nikwambie, huyu msichana sitaki story zake. Sawa?
Kaa chini. Si umekuja hapa kwa heshima yangu.
Sitaki story zake.
Si amekuita, ni mimi nimekuita Dave.
Sasa amekuja mkaongea, mbona mwatafuta? Umetafuta kuja uniambie vitu za upuzi.
Si pia mimi nilikuwa naongea ukweli.
Alafu anainua mkono yake ati pa. What hivi?
Ah.
Sikiona huyu.
Sasa hata hapo sijui unachekea nani?
Wewe we.
Hakuna kitu unaweza nifanyia.
Ona huyu.
Kaa chini.
Ona huyu.
We.
Hata mimi pia mimi ushanikasirisha.
Usinikasirishe kabisa. Wa. So, acha nikwambia kitu moja Bella.
Eh.
Mimi kusema kweli, huyu msichana sijafika naye mbali. Unaelewa?
Mm.
But nilimheshimu kulingana na vile nilikuwa namuona mwanzo.
Mhm.
Na mimi sioni kitu nilikuwa namnyima kama niomba nampatia, unaelewa?
Mm.
Because mimi kulingana na mimi sinanga ile roho mbaya, unaelewa?
Yeah.
So mimi sioni kitu nilikuwa namnyima, sioni kitu sikuwa anapata kutoka kwangu, unaelewa?
Mm.
Lakini unajua sasa kuona mtu ameweza kucheat na daktari mwenzake, hiyo sio ni hali hata. Unajua sasa kuna magonjwa, si unaelewa?
Mm.
Mimi tu ni kijana mamangu, mimi tu ni kijana mamangu, ni kijana toka moja hivi. So sasa hii kama kitu zanifanyikia, nitakuwa ni kitu mbaya.
Bye.
Mimi siko sina sasa hii siko ready ku receive ukimwi ama ku receive my STIs kutoka kwa mtu fulani. Huyu mdemu kwanza hata sasa nashangaa tena anabeba mkono na aninunulia. Sasa huyu ananunulia nani?
Si ndio wewe juu sasa mbona pia wewe unakuja tena kudanganyana au kuwa unaongea na ex wife wako?
Sasa nikuulize unaweza nifanya aje nini? Wewe unaweza nifanya nini wewe? Ngoja kwanza, wewe unaweza nifanya aje sasa hii? Nikwambia nipigwe za nipiga.
Eh, mimi naweza kupiga.
Ona huyu. Wewe Mungu akusaidie. Unajua kuhurumia tu. Hakuna kitu tunafanya, hata hakuna haja nibishane na wewe. Hakuna haja nibishane na wewe. Unapata tu wewe uko na mambo zako. So unaona kitu iko Bella.
Mm.
Huyu msichana apart from hiyo sijaijua anachira kuna wanaume wengi.
Mhm. Mm.
Umesikia hadi Uber, unaona hadi Uber.
Wangapi? Ulinikuta na ngapi?
Uber. So hiyo siku unaona hata Uber.
Mm.
Tulipata na yeye na Uber. Sijui Uber anaambia Uber I love you. Sijui Uber alimwambia I love you. Kwani wewe gari inaweza kuambia I love you? Unaweza save Uber na gari ikwambia I love you. Sio namba ya mtu. Hiyo ni mtu anakutana naye kwa Uber.
Yeah.
Akamwa akaingia box yake wala kwanga na de.
I did.
Because mtu hawezi fika akwambia I love you kama Uber hawezi kuambia I love you kama kuna communication inaendelea.
Mm.
Hapo uliona kuna kitu iko?
So hapo hiyo mambo yake ya daktari wanalaliana wanamisiana nini nini.
Uliona?
So unaona? Sasa hapo hapo vile mimi nasaidia msichana kuna angekuwa mtu mzuri, alafu angekuwa mtu mzuri pia angekuwa mtu ananyenyekea.
Ni the same same ananiambianga na miss ex wife wake, unaona?
Unaelewa?
Mm.
Unajua kuna design unaweza nyenyekea mtu ama fiancé wako na kusamee.
Mm.
Lakini unaye sasa yeye juu sijui akili yake inakaa aje, alafu tena ananiambia tu live hapa hata hana aibu.
Mm.
In fact bala nitulize roho at least nione vile naweza fikiria watu wengine. Yes.
Mhm.
So umesikia Madam Bella.
Yeah.
So unapata huyu msichana asioni kama ndiye msichana mwenye anzaishi. Huyu bado ni msichana ako na maraha zake na ni msichana pia naomba nashukuru sana ya kwamba sijafika naye mbali sana yenye inaweza fanya nikuwe na stress. Unajua ile ya kwanza inanipea stress. Hii ya huyu haiwezi nipea stress. Unaelewa?
Basi ni sawa.
Because hii ni kitu tu najaribu. Alafu najua sasa pia yeye ni mtu mwenye ajui anaongea shit kama mtu ajui anasema ni nini. Unaelewa?
Mm.
Kwanza acha nikwambie kitu moja.
Usimsikize sana, pia mimi sikiza side yangu ndio ujaji vilivyo, unaona?
Sikia.
Mm.
Hata sitaki kusikia sauti yako.
So pia juu angekuwa anaongelea na huyo ex wake, huyo ex wife wake wakiongelea tu mambo ya mtoto, hapo hakuna shida, unaona?
Mm.
Lakini sasa mapenzi, see, that means bado wanapendana.
Bella nikuulize.
Bado wanapendana.
Ex wangu mimi siongei naye.
So anajaribu kujitetea.
Unaelewa? Mtu huyu lazima ujue hali yake, unaelewa? Utajua je mtu huyu kwa hali yake? Utajua kupitia mama ya?
Mama
Sasa mama yake niko na uhusiano yote naye.
Sasa mamake, I love you, I love you, I miss you, I miss you.
Ingekuwa love you kitu gani? Acha uongo. Acha uongo, sawa?
Hakuna uongo iko hapo.
Acha uongo.
Hakuna uongo iko hapo.
Acha uongo.
Hakuna mtu anaweza amka hivi aboeke aseme hata mimi acha nitafute mtu.
Acha uongo, na sipendi upuzi. Acha nikwambie kitu moja. Siwezi chukua fiancé wangu, ex wangu siwezi rudisha kwa nyumba yangu tena, unaelewa?
Mm.
Unless nione nimekutana wapi, nione kaone mtoto, ni support mtoto, unampatia mtoto, utumie mtoto kitu za mtumia.
Yeah.
Waweza tumia yeye, utatumia nani mwingine?
Huwezi jua.
Mtoto bado hawezi kuwa na simu yenye naweza kuwa nikiongea naye, unaelewa?
Mm.
Na ingekuwa nasema I love you, sasa ningekuwa nimerudisha ya.
Ex wangu, unaelewa? Nilikuwa nimeshamrudi. Lakini sasa mrudisha kulingana na matendo alinifanyia, unaelewa? So lazima nikuwe na heshima zangu pia because hata familia yangu haiwezi kubali.
Sasa mtu mpaka unamuota kwa ndoto jamani.
Hakuna kitu wewe unaota kwa ndoto hizo ni zako umejiwekea na mashetani za kwenyu. Wewe unajua kwanza kunatoka place mbaya sana. Hao wanatoka Kitui. Ama
Vitu mimi sijatoka kitu.
unajua maybe ulijaribu kuniroga okay Bella.
Mimi natoka kwetu.
Tunaona ni hivi. Huyu msichana ni kama alijaribu kuniroga nikakataa kurogeka.
Sasa roho gani inaweza kuroga?
Unajua kwa nini nilikataa kurogeka? Huyu vile namuona alijaribu kuniroga akakataa kurogeka because kuna vile unaona mtu atakufanyia mambo, unajua mimi mtu naabudu sana. Sasa maybe hizo madawa za Kitui hazifanyi kazi kwangu. Amejaribu kuniroga ikakataa kurogoka. Ananiroga nisisaidie mtoto. Unaelewa? Anaroga maybe nisisaidie mtoto. Anaroga maybe nisione unaona mtoto.
Mimi hata sijuani na urogi.
Ananiroga, anajaribu kuniroga nisahau na familia yangu.
My friend, mimi na urogi hatujuani.
Na mimi uweze niroga hata uende Kitui kwa mboga kana kaji.
Ndio maana nakwambia mimi basi na uchawi hatujuani.
Hakuna nguvu ya uchawi na inaweza mimi. Hakuna ushetani. Wewe unakaa unajaribu kuniroga because kulingana na vile anaongea simuoni vizuri.
Mimi na ushetani hatujuani.
Ona sasa vile anaongea saa hizi sijui nini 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 kwa ndoto. Maybe ulikuwa unaniroga kwa ndoto.
Lakini mbona pia wewe usikubali?
Ulikuwa unaniroga na uchawi hiyo hiyo uchawi yenu ndo.
Hakuna kwa ndoto.
Ndo nikilala sikia, ngoja.
Kwani mimi sisikii? Na ni mara ngapi nimekuita nikakwambia huyu ni nani unamuota?
Ngoja huyu sasa nilikuwa naota. Yeye alikuwa ananiakiza dawa maybe asikie nataka kusema nini. Unaelewa, asikie sa akili yangu naweza ishi na yeye ama naweza nipora mali zenye niko nayo ama naweza nipora aje. Lakini akaona maybe mimi nakumbuka tu mambo ya family. Familia nakumbuka mtoto wangu. Mtoto wangu siwezi kubali asiteseke. So huwezi tumia dawa ati uniroge ni sawa nikache kusupport mtoto.
Sasa umekuja kusoma umeleta mambo ya uchawi.
Kitu iko hapana.
Mimi mwenyewe na uchawi hatujuani.
Ni wewe na kaunda wewe sikuoni vizuri. Na kitu naweza kuambia ni mimi hawezi niroga. Na kuanzia leo sitaki stori zako. Wewe na familia yako na makazini yako msikuje kwangu. Sitaki kuona mtu yote kwangu. Na kuanzia leo niachane maisha yangu. Unaelewa? Na kuanzia leo waache na maisha yangu kabisa. Sitaki story mingi. Na usai nisumbua tena. Ande uende utubu. Na kama uanza kuenda kwa wachawi, anza kuenda kuabudu. Because kuna punishment Mungu anaweza wapatia mbaya sana. Mimi nachukia wachawi. Unaelewa?
Nani anapenda wachawi? Kwanza nani mchawi?
Wewe kwanza wewe unatoka Kitui.
Mimi nakaa mchawi?
Unaona?
Kutoka kitu inamaanisha watu ni wachawi wote.
Ah, siwezi amini bwana. Haya ya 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 ya. Siwezi amini. Kwanza wewe sasa hapana. So Bella, Bella acha nikwambie.
Sasa unaona venye anakana juni ukweli.
Huyu msichana vile nimemsoma, huyu msichana akiona na hata sister yangu, kuna vile unaona na misbehave.
Yeye na ex-wife wake bado anapendana, unaona?
Unaelewa? Hata anataka tu, ushaona msichana mwenyewe, anataka tu mimi nikuwa tu na yeye, yani hataki kuona mtu mwingine, hataki kuona rafiki yako, hataki kuona kazini yako amekutembelea, hataki kuona sister yako amekutembelea, anataka tu ati mko tu na yeye every time. Unajua ni mtu anakaa kuna signs za uchawi, unaelewa? Mbona hataki watu wengine? Mimi naona mwanamke mzuri ni mwanamke ambaye mwenye anapenda familia ya wakina mume, mwenye anajua kukaribisha wageni, mwenye anatunza wageni.
Ni familia gani, watu wa gani mimi nawajua. Wewe si ulikataa kunionyesha kwenu?
Unatunza wageni vizuri, unaelewa? Ngoja kwanza. Kwetu siwezi kuonyesha, siwezi kupeleka kwetu shago na sikujui.
Kuna mtu wa kwenu ushaimuintroduce kwangu? Hakuna mtu hata mmoja, hata brother yako, hata sister yako, hakuna mmoja ushaimuintroduce kwangu.
Ngoja kwanza.
Umesikia?
Kuna kazi yangu alikuja alifanya madharau sasa. Because bado nakupima nakaona kuna wimbo nasema hivi. Uzuri wa msichana sio urembo, ni tabia na mienendo. Apendeza kila mtu, marafiki na hata majirani. Lakini wewe hakuna kitu kama hiyo. So kwanza leo na wewe anything uko na yangu wewe urudishe because unaweza niroga naye. Sikuoni vizuri. Na kwanza leo achana na mimi kabisa na Bella, kwanza leo sitaki story ya msichana. Juu huyu ni mtu sitaki story zake. Kama mtu ana mtu hizo message niliona imeni kuna sitaki.
Mary, umesikia Dave ameongea yote?
Sasa unaona yeye ameongea nini? Ameongea mambo ya uchawi. Mimi mwenyewe na uchawi hatujuani, unaona?
Ah, nyinyi watu wa Kitui, nyinyi watu wa Kitui.
Mimi na uchawi hatujuani. Sasa mimi na try kumexplainia, kuambia ukweli. Yeye anajaribu kupinga huo ukweli.
Sasa ukweli yako ni gani? Ukweli yako ni gani sasa?
Yeye na huyo ex-wife wake wanapendana hadi wa leo, unaona?
Hizo ni zako huko na upuuzi.
Si eti wangekuwa wanaongelea mtoto mimi singekataa, unaona?
Tunapendana na mlao. Ushaniona naye? Ushaniona naye?
Najuaje pale unaendanga kama mwendange kukutana?
Ushaniona naye? Ushaniona naye? Mimi nilikata.
Najuaje?
Kwanza wacha kunikumbusha, wacha kunikumbusha vitu zake.
Najuaje pale mnaendanga kama
Wacha kunikumbusha vitu vishapita. Sasa wacha kunikumbusha.
Ona, hey.
hata
Ona,
Shika hii
waniachilie.
Mary, Mary,
simu, shika hii simu.
Kwani
Mary,
Unajua shika hiyo simu.
niachilie, niachilie pia.
ona.
Shika sababu shika hii simu.
Niachilie, niachilie.
Ah, Dave, siwezi shika simu upige mwanamke.
Huyu mwanamke anafaa chapwe kidogo.
Sasa ni acha anichapie, unichape kama nani?
Wewe.
Ah, ona, Dave usimpige.
Huyu ngoja.
Wewe ni babangu. Wewe ni babangu.
Ona, Dave.
Lazima uniheshimu. Na ufai kunibandikia maneno, umesikia?
Mimi hakuna sasa kuongea ukweli.
Hii kofia pia ni yangu.
Hebu hapana.
Utaniroga na hebu nipe kofia yangu. Hii kofia si ni yangu.
Niachilie.
Ama nichukue?
Niachilie wewe.
Ona Dave.
Eh?
Si vizuri kutandika.
Hata kofia ni yangu naweza niroga. Na nichukue kofia.
Ah, si vizuri kutandika mwanamke. Hizi zingine ni vitu ndogo ndogo.
Wewe ndogo ndogo vile kwa bwanako kuna vitu akifanyia unasema ndogo ndogo.
Sasa kofia Dave.
Hii kofia zinaweza rogwa nayo, inaweza rogwa na kofia. Hii kofia ni naenda nayo hata naweza chukua sana.
Si amekuwa tu mpenzi wako siku 3 zimepita, sasa amekuwa mchawi.
Unajua? Unajua? Ni kulingana na vitu ananifanyia. Unasikia ati nikilala natega masikio, ati sijui nikifanya nini.
Na kwani mtu akilala si kwani si unasikia sauti? Hai.
Unajua maybe unaweza kuwa unajua mimi sikuoni vizuri. Na hujakuja hapa kunimaliza. Na sitakubali unimalize. Sitakubali unimalize. Unasikia?
Sasa najaribu kuwaelezea kitu ya ukweli.
Mimi kaa chini Bella. Unaona kitu iko?
Yaani hamtaki kusikia.
Siwezi kubali msichana mimi animalize. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama uko na nia ya kuja kunipora. Hai. Sasa hivi siku hizi nimekuwa mwerevu. Wui. Sasa mimi si mtu wa kuporwa. Kama uko na nia,
Sana unajaribu kupinga ukweli, si ndio?
kaa wewe. Sitaki kusikia sauti yako. Niache kabisa. Na Bella, kuanzia leo tafadhali. Sitaki kusikia story ya huyu msichana tena.
Ni sawa, nimesikia.
Na msieniita kuhusiana na mambo ya msichana. Kama hataki kusema ukweli, hata kama nikusamea mtu, mimi naweza msamea. Sasa siwezi mkusamea. Lakini nachukianga mtu mwenye hataki kusema ukweli. Unajua ni uzuri kusamea mtu anasema ukweli.
Ukweli.
Naweza msamea na kuwe rafiki yangu, si akuwe girlfriend wangu ama lover wangu ama wife yangu. Naweza msamea na kuwe kama rafiki. Lakini sasa tunachukia ni ya kwamba huyu msichana hataki kusema ukweli. Messages ziko pale, alafu tena anakuja anaongea shit, alafu zingine anadanganya. Sasa unataka tusaidie naje? Unajua mtu mzuri mwenye ananyenyekea. Okay, kusema ukweli nilikosa hii na hii na hii, naomba nisamee. Naomba nisamee. Umeamua aje?
Lakini mbona unajaribu kupinga ukweli?
Tako hapana, hapana, hapana.
Sasa ungeacha hata kusikizia ukweli wako ndio asolve kitu vizuri. Wewe mwenyewe unajaribu kupinga ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo. Na mimi sitaki kusikia story zako.
Unaambia ukweli, unaanza ukweli na uchawi.
Sitaki story mingi. Kwanza hiyo kofia unaacha hapa. Utaanza naroga na kofia. No, sitaki.
Lakini Dave,
Hakuna. Hakuna kitu yangu moja unaenda nayo hakuna. Hata tu hey! Hakuna. Hakuna anything yenye uko nayo yangu ni yote unarudisha. Hata hiyo kofia utaniroga nayo, siwezi kubali uende nayo.
unataka kuniambia umekaa na mpenzi wako hiyo miezi 6 yote. Mmeishi vizuri.
Mimi saa hii sitaki kutrust mtu yoyote saa hii.
Mmeishi vizuri, sasa amekuwa mchawi.
Sitaki kutrust mtu yoyote saa hii.
Na ni ukweli namwambia, unaona? Najaribu kuongea ukweli, yeye analeta eti ni uchawi, unaona? Najaribu kupinga huo ukweli.
Unajua Dave, reason kubwa
Unajua penye nilijua msichana si msichana mzuri, kuna siku nilikuwa natembea. Nimekuja kwa nyumba nikampata kwa nyumba. Unajua sometimes unaweza feel kama nyumba si mzuri. Una feel environment inakaa vibaya.
vibaya.
Unajua siku nimekula chakula, Na hii chakula nikasikia kama kitu naishiwa na nguvu.
Na wewe kwetu hatujui uchawi na hatujaikuwa na uchawi.
Unaelewa? Nasikia kama naishiwa na nguvu. Hiyo chakula nilipika. Nilikuwa nasikia kama naishiwa na nguvu.
Uko sure iko uchovu ya kazi?
Sasa si uchovu ya kazi, mimi sichokangi ovyo ovyo. Nikasikia mwili macho. Na hiyo siku alinipikia vizuri sana, hajanipikia kani yako hot pot. Unaelewa? Na nikashangaa leo kanyama tu vizuri. Mbona mipikwe kako kwa hot pot hivi? Na kama nini kamchele kando.
Hii inakuanga tabia mwanamke. Ngoja nikwambie, acha nikujibu hiyo kwanza.
Ngoja, hii kitu ngoja si tabia mwanamke hapana, hii hapana.
Acha nikujibu hiyo Dave kwanza.
When the deal is too good I think twice. Ngoja kwa hapana, ngoja kwanza.
Sasa Dave, ona.
Huyu msichana anapenda take away, ngoja, wewe, ngoja. Huyu hawezi pika, apikangi.
Si uone. Maybe alikuwa anataka kufurahisha hiyo siku.
Hapana.
Kama anapenda take away, alikuwa anataka kufurahisha.
Huyu anapenda kuorder food.
Kama amekupigia alikuwa anataka kufurahisha.
Hakuna kufurahisha, hakuna. Bella siwezi agree na wewe.
Ujaribu kuona ni wife material.
Hii ni uchawi. Hiyo siku nimeingia nikafeel environment haiko sawa kabisa. Because nimefika hivi nikakaa na vile ameni approach na ameni approach.
Sasa ulirogwa hiyo siku, ulirogwa.
Ah, sijui babe welcome. Ai, bana hii kitu ijazi yao na kitu kama hii. Chakula kwa na nikapata ni maji na kila kitu kwa. Nikashangaa, hey, na leo kwani nini nimeingia msichana? Anajana kukula chakula kumaliza nikasikia nguvu inaniisha ishia na sasa kama naanza kung'eng'enia. Mwili wangu inang'eng'enia hivi. Ah, lakini kitu kaniambia roho kaniambia omba. Nikaanza kukemea, nikakemea siku nilikemea na hata alikuwa anataka kufanya naye tendo la ndoa sikufanya. Alitaka nisome katiba nikakataa. Sasa hapo alikuwa anataka kunimalizia hapo.
Kusoma.
Nikasema haiwezekani. Nikaanza kuabudu, nika pray, nikakemea, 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 nikakemea. Kukemea nikasema mwili wangu umerudi sasa. Nikaenda kwa bafu nikaoga. Kuoga, akasema wewe ndakaza sasa baba sasa hapo nakaza story za ex wangu. Oh, nataka tu ex wako. Sijui nini nini unipendi. Sijui unapana kasi. Unaona vile hizo excuse. Sasa nimekuletea kitu nilifanyanga. Anze kuongelea mambo ya ex ni hiyo kitu.
Hiyo ni uongo.
Nilikataa kufanya, nilikataa kusoma katiba.
Hata uende ikawa hapo ulifika ukaenda kuoga, ulikuwa umetoka kujua ex wako.
Ngoja. Nilikataa kusoma katiba because nilijua kuna kitu mbaya. Lakini ni roho kaniambia, sijui after kusoma kosara. Nikajua huko alikuwa anataka kuniroga. Lakini roho ikakataa.
Hiyo siku nilikamea.
Lakini Dave,
Sasa hapo nikajua hapo nakaanza kuniwekea mambo, nakumbukanga ex wangu, nakumbukanga ex wangu na hata nikilala ati nangorota nakumbuka ex wangu.
unajua maybe hiyo wakati alikuanga unasema ulikuwa umesikia kusikia ex wake.
Wanda ikawa hata alikuwa ametoka kwa hiyo ex wake, anafika anaenda kuoga, na kuja kudanganya hapa ni uchawi.
Ah, kuna.
Mimi mwenyewe na uchawi hatujuani na tutaijuana.
Mchawi ashasema yeye ni mchawi.
Kutoka Kitui inamaanisha mtu ni mchawi. Ni wangapi wametoka Kitui na wasi wachawi?
Haimaanishi
Wewe bro, mtu ako kama baba behind camera. Mchawi ashajua ni mchawi bwana. Ashasema yeye ni mchawi. Mchawi sema yeye ni mchawi. Mchawi unless mshike akikoroga kabisa. Vile mimi nilifeel nguvu yangu imeisha nikajua narogwa mahali. Na nikasema hiyo rogi iko mbali.
ai
Na sikusoma katiba, nilijua hapo shetani hakunishikia.
usifai kujudge.
Nikakataa. Na kaangalia mambo ya ex wangu. Ati oh, kuna vile mnaongeanga, ati unamuotanga tu, wewe unipendi. Ati nakupika ugali na nyama hapo, nakufanyia kila kitu. Tangu lini apike ugali na kanyama yake hapo? Naye anaodanga kunywa, anaodanga chakula kwa glovo. Analetewa na chakula kama iko package anakula. Hiyo siku we, when the deal is too good you think twice. Hao ni maslahi queen. Wanaweza kumaliza. Na mimi nadhani naweza kuwa mwanamke, hakuna. Na sasa mniache kabisa. Stori zangu sitaki. Choka na nyinyi nakataa.
Umekataa. Lakini Dave, reason ya huyu dem kukuita hapa, sisikie nikwambie Dave, mimi nimekuita na alikuwa amenielezea kila kitu ni kwa nini kuite.
Hakuna reason ya kuniita hapa. Sitaki kusikia story mingi. Hakuna.
Anataka msolve hii kitu. Hii mambo iishe, mwache kukorofiana alafu mrudi kama before.
Ah, kuna.
Ama hebu ongea na mume wako.
Lakini sasa unaona pia mtu anasema mimi ni mchawi na mimi mwenyewe na uchawi siujui.
Kumbuka nilikwambia kikua juu na kuwa chini, namuongelesha vizuri hata
Ndi mimi hata sijakuwa juu.
Mimi kwanza chana ninulia mkono hivi.
Lakini
Unajua vile nachukia mtu sana nanulia mkono.
we pia wewe hebu ambiwa wewe ni mchawi na wewe hujui uchawi.
Ai, kwanza unatoka Kitui, hakuna siwezi kuamini. Na hiyo siku nilisikia bado acha niwaambie kitu moja. Kama wewe ni unajua Mungu anaweza kuonyesha kitu. Usi kama leo environment haiko sawa.
Sawa.
Haiko sawa, una feel kuna kitu mbaya mahali. Ah, lakini wasera wa Mungu mrambo wake nakwambia ili ufaulu na overcome kitu hebu aomba. Ndio nikakuwa sawa. Singekuwa fiti. Yeah, so mimi nimenoa mkono na kuanzia leo achana nami kabisa. Na sitaki story yako na wewe kana maisha yako. Nashukuru sana tujakuwa tujaenda sana na wewe. Ni mamiezi tu nashukuru kabisa. Kwangu usikanyaga gate. Unaelewa? Kwanza nitakuwa naambia security kuwaona mnarushwa nje wote. Sitaki kuona mtu yote wa kwenyu na wewe. Mimi nimekuacha na maisha yako. Endelea kutibu watu, naweza kuja hospitali na picha ya hospitali natibu watu siwezi kuja because unaweza niua. Unaweza tumia hizo mashindani mniue bure. Sikuji. Huko pia nilikuwa mgonjwa sikuji. Sasa wewe kitu iko ni wewe endelea kutibu watu pale watibu huko watu. Na hiyo daktari sijui William mnakuanga na yeye huyo. Endelea kukaa naye huko. Mimi mniache na maisha yangu, nikae na maisha yangu, nifanye mambo zangu, nifanye muziki yangu. In fact next week nafanya release muziki, sitaki stress. Niko na a lot of things to do. Niko na ma interview mingi zimeningoja. I have a lot of things to do. Niko na vitu mingi sana need to do. Mob imeningoja hivi. Sitaki kusumbuliwa akili. So mimi ex wewe si wife material, in short nimemaliza.
Nakubali.
So, si unaona venye bado hasira zake bado hazijarudi chini, unaona? Bado yeye ako na hasira zake.
Mniache. Mniache kabisa, nataka kuenda saa mbaya. Kwanza nimechelewa. Na usinikasirishe.
Chenye kitazaliwa tutanyonyesha hicho hicho.
Unasikia? Hao ni Wakitui. Na siwezi kaa na watu kama hao.
Kuna kitu maybe ulikuwa unataka kumwambia genuinely apart from hiyo anything, kitu maybe.
Mimi nilikuwa kwanza hata akikuja hapa nilikuwa na
Unajua kwanza ni kitu mbaya sana, acha nikwambie kitu moja. Unajua hata ni kama mimi akili yangu inisaidie pesa hii. Unajua kukaa na mimi hamwezi nielewa. Unajua nyinyi ni wanawake. Unaelewa?
Yeah.
Nyinyi ni wanawake, Bella hata wewe ni mwanamke. Huyu ni mwanamke. Lazima utatetea mwanamke mwenzako, unaelewa? Na that's why mimi hata saa hii hata sio mniita hapa ya nini. Because huyu ni mwanamke mwenzako na unajaribu kumtetea. Na wewe unajua mimi najua penye kitu inanifinya. Sasa mimi sitaki, unajua wanasemanga kuna signs and symptoms, eh? Sasa mimi nimeanza kuona signs mapema. Unajua kuna vile unaweza Mungu anaweza kukuhurumia na akuonyesha vitu mapema.
Before ikuwe too late, unaelewa? Because Mungu anakupenda.
Anakupenda.
Sasa mimi sitaki. Unaelewa? Sitaki vitu ziniharibikie kama huko nyuma tena. Sasa hii tu ilikuwa tu ni kujaribu na nikadhani ni msichana mwenye anaweza kuwa msichana mzuri, lakini nikapata kumbe hakuna kitu kama hiyo. Kuna mambo ya wasichana hata kwanza sasa sitaki kabisa. Sasa niendelee na maisha yangu. Juzi nilikuwa nimeanza kunaona hata ukiona ni afya yangu imerudi. Tena mnataka kuniua bwana. Siwezi kubali kufa saa hii. Siko ready kukufa saa hii.
Mary, mwaka ameongea yote, ameongea mingi. Na in fact wewe ndio ulimuita hapo, unafaa kuwa umeongea maneno mingi zaidi kushinda venye amesema.
Yeye mwenyewe hawezi pea mtu ruhusa aongee, unaona? Mimi kumuita hapa nilikuwa nataka tusolve kitu kama itaisha.
Mary, unataka kuniambia uko tu na hiyo reason tu moja, hiyo ndio ikafanya umcheat, hiyo reason tu moja.
Lakini ye amereizishwa ya uchawi tena, unaona?
Kwani umeogopa hiyo umekuguza sana? Sasa ni kitu ya ukweli ama nyinyi ndio mnashikanga wanaume na mnawapora. Mimi mmuzi ni pora. Mpata mwanamke mkiona Mungu anabariki mwanaume mnampora mchukue mali yake. Mimi mnipori this time nimekataa. Kataa. Iwezekani. Na kwanza ni mzuri sana nimeonyeshwa mapema. Unipore unapelekea William kwa daktari kwa hospitali. Unipore unapelekea William kwa hospitali. Unipore unapeleka William out. Unanipore unataka kununulia na William hapa. Unipore unapeleka sijui William Mombasa. Hiyo ni upuzi. Uweze nipora. Naenda na William tibu watu huko. Na muone kwa hospitali. Kae huko. Sitaki story zenyu.
Sasa vitu zake ulikuwa umesema umemtumia?
Vitu gani?
Vitu zake ulikuwa umesema umetuma na Uber?
Kwa vitu zake zashapata, kwani hajakwambia?
Mimi hajaniambia.
Vitu zimefika kitu tena hiyo siku. Ilo dhani ilikuwa inakaa. Hiyo siku ninafika hivi na zinaenda. Once bitten, twice shy. So kitu iko naweza kusema ni huyu mwanamke asikuje kwangu. Mimi simtaki kabisa. Simtaki na niachie maisha yangu na kae na maisha yake, mimi aniachie kabisa. Akae na life yake, yani naelewa?
Yeah.
Yani anipe heshima zangu, mimi nataka tu na amani yangu. I have a lot of things to do. Kuna vitu zimeningoja mingi sana. Na recover vitu zangu ziliharibika. Niliporwa huko nyuma, siwezi kubali pia nipora aenda na kualisha William. Hiyo iwezekana? Haya, alisha William na pesa anapatanga mshahara. Zima unapata pesa ngapi? Ni 70K ama 50K? Ni pesa ngapi unapata mwisho wa mwezi?
Hiyo ni yangu.
50K ama 40 ama 70? Hiyo pesa yako unapata 70, hiyo ilisha nao William. Mimi sitaki. Shai kuomba hata shilingi. Sasa usiniletee bwana. Kana maisha yako. Mimi siwezi angalia pesa yako, mimi niko na maisha yangu. Najitegemea. Na usiniletee na kwangu zirudi.
Kwanza hata ache hivyo, usimwache, unaona? Usimwache na kwake hata naenda leo.
Kwani?
Leo tunaenda kwako.
Unaenda kwa nani?
Ikuwe mimi
Kwani si ulikuwa umekubali kumwacha?
Unaenda kwa nani? Unaenda kwa nani? Unaenda kwa nani?
acha simwachi.
Ah, unaenda kwa nani? Sasa unataka kurudi Kitui. Unataka kurudi Kitui.
Sasa leo kwanza tunaenda kwako.
Ngoja kwanza kurudi Kitui. Ngoja kwanza watu wanaache waje nani?
Leo tunaenda. Wewe sikuachi.
Wachana maisha kwa juu nataka kwangu kuji, kwangu kuji.
Sasa mbona nikuache? Makosa yangu iko wapi? Makosa yangu iko wapi ya kukuacha?
Makosa yako ni kuchezea au kucheat. Yaani uendelee kucheat huko. Usikuje wewe achana na mimi.
Mimi basi nakupenda wewe.
Sikutaki. Sikutaki, sikupendi mimi. Mimi sikupendi, sikutaki na usikuje kwangu tafadhali.
Basi mimi nakupenda wewe.
Kwanza leo sitaki kukuona. Na hata kofia naenda nayo, hii kofia ni yangu. Utaniroga nayo. Niache nayo. Utaenda kuroga na kofia. Iko, sitaki kila kitu kwa yako.
Mimi
Kila kitu yako nimerudisha kwa gari sawa. Hata hii inaparudisha kwa nyumba. Hii ni yangu. Utaenda kuniroga nayo Kitui. Usiwaone vizuri. Na mnaroga mtu na manguo na makofia kama hizi. Sitaki. Kwangu usikuje na ukae huko kabisa. Na usinijaribu kunifuata. Na nimeenda.
sasa alikuwa anakuja hapa tu solve, turudiane, tusameheane kila kitu, si ndio?
We. Nyamaza, aenda achana maisha yangu. Bado mzee nipigie simu, mimi nimemalizana, sina kitu yake yoyote. Hata kofia ndio hii ilikuwa kwa nyumba nimeenda nayo. Na usinifuate, na usiniongesha vibaya tena. Umesikia?
We.
Kwangu sikuje tafadhali.
Mimi nilikuwa nimekosa wapi?
Kwangu sikuje.
Sasa
Kwangu
Dave.
wewe.
Heri tu uende na mimi.
Sikuje, usinifuate tena, usije kuja kwangu.
Mary.
Kaa hapa tu. Kuelezea hivyo. Mimi nimeshindwa kwa nini vita?
Sasa nikwambia atakuja tu na hasira zake.
Nikwambia akikuja na hasira tu accept tu, kwa sababu ulikuwa nimesema una accept loss na profit at the same time. Sasa umesema unaenda kwake?
Sasa ndio. Jua sasa mtu unapenda utamfanyia nini?
Unajua mapenzi si kitu cha kulazimisha. Ungemwacha atulie, wakati ametulia tulia then umfuate tena. Unaweza mreach tu kupitia sisi bado. Sisi tuko available anytime. Unaweza mreach tu kupitia sisi kama vile amekataa mjaribu. Si nimesikia kusema kazini yake. Hujui chukua namba ya kazini yake?
Ah, sijai.
Una namba ya anybody sister yake?
No, sina. Simesikia akisema jeni nirudi kwa master zake sijui. Alikuwa anakuja kunisoma sijui nini.
Oh, wow. Sasa mimi hapa hivi naenda kwa late. Na tangu nifike kwangu itakuwa ishakugiza. Na tulikuwa tumeagree tupatane na Jay kwa nyumba before saa. Hey, hata nikaa nimechelewa. Sasa hii ni 6 ishaingia. Before nifike huko itakuwa ishafika saa 1. So me, I'm sorry for what has happened, but just pray to God. So you're a believer. We just pray to God hiyo hasira yake inaweza pungua. Juu pia yeye ni believer, pia ana worship Mungu wake. So you just pray to God akusaidia ama amsaidie hiyo hasira yake irudi chini, arudi back to senses, akukubali tena. Juu if you're meant together, unasemanga ile kitu imemeantiwa together, hata nini ikuja, hata mkosane aje, you still be back together. Hata mwachane miaka ngapi, mtakuja tu kurudiana. So don't mind about that. If you're meant to be together, don't worry. But if you're not meant to be together, then just accept. Because if things are not meant to be together, they can't work together. Si ni sawa?
Yeah.
Ni pole sana. Na asante kwa kutuita kwa sababu umetuamini, tunaweza kusaidia. Na if you need any other help, just piga simu. Sawa?
Sawa.
Tutakusaidia. Okay, so thank you guys for watching. This is what has happened. Dave amekuja vizuri, akakubali to shoot, na ndio huyo ameenda. Amekelea vitu zingine zenye hata sikuwa nimesikia, vitu kama ni kuwekelea ama ni ukweli. But those are, hiyo ni mambo yao. Dave kama ni yao haingekuwa, hangefaa aiseme kwa public, but ni sawa. Naweza sema ni hasira. So yeah, we'll be trying to help Mary anytime she needs us, we'll be there, because sahi akaizi reach Dave. So we'll be trying to help her reach Dave. Na thank you guys for your support. Thank you for our returning subscribers or returning viewers, and for new viewers telling you welcome. This is True KTV, One Kenya, One Love.